Kuletea tukio hili lake Albert pamoja naye Agnes mara baada ya kutoka kanisani na kutoka ukumbini na kutoka katika eneo la kupiga picha. Sasa hivi tuko katika ukumbi hapa Ubungo Plaza. Tunakuletea tafrija hii itakayofanyika hapa mpaka usiku wa saa 6. Ni usiku wa wawili hawa. Tusahau wamejiandaa kwa ajili ya ni kwa ajili yao, lakini na kwa wote watakaoingia hapa kusherehekea pamoja nao. Mtazamaji wa NYTV, tuko kukuletea tukio hili live la wawili hawa wa usiku wao wa kufurahia kwao. Na kusihi kuendelea kuwa nasi kushiriki uondo huu kupitia NYTV. Mtazamaji wa NYTV, katika kuendelea kukuletea usiku wa furaha, usiku wa shangwe, usiku wa nderemo, usiku wa kihistoria ambao hautasahaulika katika maisha ya wawili hawa, huyu kijana Albert pamoja naye Agnes. Ni usiku wa furaha kwao, lakini ni usiku wa furaha pia kwa familia yao. Hapa ninaye mama yake mzazi, napenda nimlete kwako mama yake mzazi ili niongee naye atueleze furaha yake alionayo, kwa sababu leo kijana wake amefunga pingu za maisha na huyu ni kijana wake wa mwisho. Mama, shikamoo.
Marahaba, salama tu.
Unaendeleaje mami? Hongera sana, unaongea na watazamaji wa NYTV.
Ndio.
Leo ni siku ya furaha kwako nadhani, kwa sababu kijana wako amefunga pingu za maisha. Unaweza ukaelezea unajisikiaje
Yaani najisikia furaha furaha kabisa, yani kwa mambo makuu, yani naona muujiza.
mama?
Naona ni muujiza kwa sababu sikutegemea kama ningeweza kuifika siku ya leo na kuona na kuliona tukio kama hili nikiwa na akili zangu, nikiwa na afya njema, sikutegemea hilo, lakini kwa ukuu wa Mungu ameniwezesha kuliona, ndio maana nasema ni kama muujiza kwangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza kusema leo unauona utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu, Mungu ni Ebeneza, tumeona mkono wake ukiwa juu yetu.
Amina.
Kwa sababu
Nakushukuru sana na kutakia kusherehekea kwema.
asante sana.
Asante. Mtazamaji wa NYTV, hiyo ni furaha ya mama kama ulivyosikia kutoka katika kama mzazi, kwa moyo wa mzazi anavyoelezea furaha yake, lakini pia ninaye baba hapa anayo ya kuzungumza. Huyu kijana wake, natumaini anayo mengi ya kuzungumza. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Nakupongeza sana kwa kufikia siku ya leo.
Amina, amina, amina. Nashukuru. Nashukuru.
Baba, unaizungumziaje wewe siku ya leo?
Siku ya leo ni kama muujiza kwangu, kwa sababu huu ni muujiza wa tatu kwangu. Muujiza wa kwanza ulikuwa mwaka 2011 kwa mtoto wangu wa kwanza. Mwaka 2017 ukawa muujiza wa pili. Natamatisha kwa muujiza wa tatu huu kwa mtoto wa tatu, na ndio wa mwisho.
Na ndoa mwisho.
Na ndio wa mwisho. Amen.
Labda pengine unamzungumziaje kijana wako wa mwisho huyu?
Ni kijana wa kawaida kama jamii nyingine. Nashukuru nilivyomlea na nilivyokuwa namuelekeza, alikuwa anafuata yale maelekezo yangu. Ndio maana tumefika hii siku ya leo tukiwa na furaha tele.
Amina.
Amina.
Nakupongeza sana, kutakia sherehe njema.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Albert, hongera sana na mke wako, mmefunga ndoa takatifu leo. Mungu awabariki sana, hongereni sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Basi bila kupoteza muda nitaomba aliyeandaliwa kufungua kwa sala, na huyu si mwingine ni Highness Monyo, popote pale alipo aweze kusogea hapa mbele kwa ajili ya kufungua kwa sala, tuweze kuendelea na shughuli yetu mbele za Mungu.
Tuombe. Mungu mtakatifu, uishie mahali pa juu palipoinuka. Ninainua jina lako maana unastahili kupewa sifa na heshima. Tuna kila sababu ya msingi ya kukushukuru kwa ajili ya siku njema ambayo umeifanya, kwa ajili ya vijana wako ambayo wamefunga agano la ndoa. Mungu wangu na Baba yangu, tunakubariki, tunakutukuza tangu walipoanza na umekuwa pamoja nao. Nasi Bwana tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa pamoja nasi. Tunaalika nguvu na utiisho wako wa kimungu uwe katikati yetu, amani yako ya kimungu iwe katikati yetu. Tupe nguvu ya kuendelea kukutumaini na kukutegemea. Amani yako ipitayo akili zetu ikawe katikati yetu. Ulinzi wako wa kimbingu uwe katikati yetu. Simama kwa ajili ya kila hatua itakaye kuwepo mahali hapa. Uweza wako wa kimungu uwe katikati, ili Bwana tukakuone wewe, ili utukufu wako na heshima ukurudie wewe, maana peke yako wewe unastahili sifa na heshima. Amen.
Ndugu zangu, nadhani hamtakosa mahali pa kuketi. Kuna sehemu ile pale mnaweza mkaketi kwa sasa, alafu baadaye tutaangalia utaratibu. Karibuni muweze kuchukua nafasi. Vigelegele kwake.
Thank you. Asante sana.
Asante sana. Wanaitwa malejendari kama watu kama hawa, na tutaendelea kuwa naye, tutapata burudani zaidi. Lakini wakati tunaendelea na ratiba, tunakimbizana na mambo mengi. Utambulisho wetu wa familia ya Monyo una vipengele vingi sana, na kwa dakika hii ninaomba nimpe nafasi mtoto wa kwanza wa kiume katika familia hii, anaitwa Frank Monyo, aweze kusogea na kutueleza machache. Karibu sana brother. Karibu sana, kuna microphone mbili hapa tuzungumze kidogo. Karibu sana.
Habari za jioni. Habari za kula. Najua nawasumbua kwa sababu mnakula, lakini mnaweza msiniangalie mkaendelea kula, ila mkanisikia. Karibuni sana. Awali ya yote, napenda kuwapongeza sana Albert na Agnes. Hongereni sana. Pia napenda kuwapongeza wazazi wangu kwa hatua hii kubwa walioifikia kuozesha.
Sina mambo mengi sana ambayo nilikuwa napenda kuzungumza. Nilikuwa nataka kuzungumzia habari moja ya maisha tu ya kawaida. Katika maisha haya ya kila siku, kila mtu ana kitabu chake. Kila mtu ana kitabu chake cha maisha, kwa maana ya kuzaliwa, kukua na kuendelea na vitu vingine. Tuko hapa tumekuwa na kwa ajili ya shughuli ya Bwana Albert, lakini mimi naomba nitumie nafasi hii kwa hadhira hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa wazazi wangu. Makofi tafadhali basi.
Makofi kwa baba na mama.
DJ, una makofi yale ya kwako? Napenda kutoa pongezi kwa sababu ni safari ndefu sana tumetoka mpaka tumefika hapa. Na tumekuwa na watu wengi hivi ambao wanatushika mkono katika kila hatua. Ni upendo. Lakini mimi napenda mzee nikiri hapa mbele ya hadhira hii na kukwambia mzee, umekuwa ni mwalimu mzuri sana katika maisha yetu.
Vigelegele jamani.
Umekuwa mwalimu mzuri sana kwa jamii. Kitabu chako ni kikubwa sana. Na kitabu chenyewe ni kitabu cha upendo na uvumilivu ambacho ndio kitawabeba Albert na Agnes. Hii dunia ni ngumu, mambo ni mengi sana. Ukiiga mfano wa wazee hapa utafika mbali.
Asante sana. Asante sana Frank.
Labda
Frank, usije ukaanza kubeba emotions sasa.
okay. Labda niendelee, emotion haziwezi kuwepo. Labda niendelee. Mzee ametulea katika safari ngumu sana. Huyu mama yangu hapa, wengi nadhani mnamuona hata kwenye screen. Atembei kama nyie. Sio mlemavu. Sio mlemavu kwa sababu ni mama aliye shujaa. Ni mama ambaye pamoja na changamoto ya ugonjwa alionao, lakini amekuwa akitupambania sana. Tangu shetani alipofanya haya, tunaona ni shetani aliyafanya haya, mpaka leo bado anaendelea kutupigania. Mama, nakushukuru sana. Kikubwa mzee, mimi kwa sababu mimi ni kaka na bro pale ananisikia, mimi ni kaka, nasema kwa niaba yake tunakushukuru sana. Wewe ni jembe, umetufundisha upendo, umetufundisha uvumilivu. Najua tunaweza tusifikie huko, kwa sababu mimi nikijilinganisha mke wangu na nikilinganisha matatizo mlioyapata, mimi ni mkubwa. Yaani mimi nilikuwa mkubwa wakati mamangu anapata matatizo. Yaani umri wangu na kwako ulikuwa mdogo. Sijui unanielewa, umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani kipindi mama anapata ajali, baba yangu hakuwa na umri wangu. Kwa hiyo alikuwa na umri wa chini ya kwangu. Sasa mimi huwa naifikiriaga mara nyingi sana. Hivi leo hii ingelikuwa kwangu mimi ingekuwaje?
Ingekuwaje? Sawa.
Na hii dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo Albert, cha umuhimu ni upendo na uvumilivu. Umefunga ndoa, hiyo ni yani, hiyo ni sijui nitumie lugha gani. Yaani hiyo ni sumaku yako. Sijui labda lugha nyingine tutaongea, lakini hiyo ni sumaku. Yaani huyo ndo umshamaliza. Changamoto yoyote hata kesho hapo inaweza ikatokea, lakini jifunze kwa huyu mzee. Kwa mzee, mimi napenda kukushukuru sana kwa kumpenda mama yetu, kwa kutulea katika maadili ya kumpendeza Mungu na kujifunza uvumilivu.
Sawa.
Tunakupongeza sana. Najua nafasi tunaweza tusipate nafasi ya kuongea haya, lakini hata ningeongea naye pale kwake Angeweza kunipiga tu bega, lakini hapa nimesema na wengine wamesikia.
Asante sana.
Wewe ni shujaa. Asante kwa kumpenda mama yetu.
Jamani, vigelegele na makofi mengi sana kwa Frank.
Asante sana.
Asante sana Frank. Anachokisema Frank ni labda mnaweza mkawa mnajiuliza ni vitu gani vimetokea, lakini sasa hivi ninaomba kama uko kwenye karibu na screen yako ama popote ambapo unaweza kuelekea kwenye screen, tutaonyesha documentary part 1, documentary fupi part 1, ushuhuda wa maisha ya hii familia. Na wakati imezungumzwa ajali, mama wakati anapata ajali, Albert alikuwa na miaka 2. Alafu mzee akapambana na mama mpaka hapa. Kwa hiyo wale mnaosema nakupenda baby, nakupenda, somo ndo hili hapa, notes hizi hapa mzee utatuuzia, sijui utatugaia bure hizo notes. Kuna watu wanaitana baby, watu wanaitana honey. Tutajua baadaye. Asante sana Frank. DJ Brasius, asante sana. Mabibi na mabwana, ni wakati wa kufuata zoezi la keki na mambo hadharani, mzee mwenzangu. Kwa hiyo ninaomba sasa mtachukua kisu, wewe na mke wako mtakishika kwa mikono yenu ya kulia. Kamateni karibu kabisa. Kisu, kisu, kisu. Hicho ndo kisu sasa. Basi ninaomba mikono yenu ya kuume ama ya kulia, afadhali dada mwenyewe amerudi. Mtanyanyua juu kuashiria kwamba mmeachana na ukapela na matatizo yake yote na shida zote za ukapela na mawazo yote na tabu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Twende, shusha chini, kata keki hiyo, twende. Ninaomba Albert na mke wako msogee katikati. Sasa jadilianeni staili ya kulishana, maana mshakuwa mke na mume, si ya kwetu ni macho. Ninaomba nitoe fursa hii kwa best man na matron pia, hata kama mmejichanganya huko. Albert anatambua mchango wenu. Asante sana kwa utumishi wako, asante sana kwa huduma hiyo na kuwalea. Hao ni watoto wako kuanzia leo. Mungu akubariki sana. Unaweza kwenda kwa amani sasa.